Wakuambia kutoka leo, fanicha zote kwa Ikulu utalipa mshahara 800,000. Hakikisha kwa wiki unakuja mara ngapi? Mara mbili. Angalia kama kuna eneo lolote kuna tatizo kwa fanicha yoyote, lete ripoti, badilisha. Kama tulitaka fundi wa kujenga na kupaka rangi mahali popote, yani wewe ni mpakaji rangi ambaye ungepaka. Yule mama wa Tanzania Samia Suluhu amefungua Ikulu, kiangalia watu walijenga hawa ni nani hawa, waka kavideo kidogo kakaleta, akasema ndio hawa, akasema mainjinia wawili mbele ya watu, akasema mainjinia wawili na hawa caretaker wamekuaga hapa, tunataka watu 21 waandikwe na serikali ya Jamhuri ya nini, ya Muungano wa nini wa Tanzania, wakae hapa, serikali itawalipa, itawafanyia kila kitu, wahakikishe Ikulu hii inakaa hivi mpaka nyinyi mkiritaya muhando kwa watu wengine. Wakienda kujenga walijua ni contract ya kawaida, watakaa hapa, watazika zingine, lakini kilichowapeleka si wanasiasa, hao si madaktari, hao ni wakubeba mchanga, hao ni wakujichafua. Alijua Mungu. Nani alikuroga? Nani alikamata? Nani alizuia? Nani aliingia kwa anga akashika hiyo mbingu? Wanasema kila saa tunataka vyombo hapa, wanasema vyombo hapa. Nani atamaintain vyombo? Vikikuja vya kisasa, microphone sio sumbua, generator za kisasa. Wewe utakaa hapa, tunakulipa 500,000. Haujasomea, hauko na digrii kama wengine, kile unajua ni kusaini cheki na kuandika jina lako. Hii ndio kitu huwa wanakamata, hii ndio huwa wanashika. Wakisema tumemroga, huwa warogi mwili, wanaroga hiyo ambayo ingekufanya uende mbali, uendelee sana, uweze kupanuka. Kwa nini tuko hapa? Wanasema nataka mtu wa taksi, the best driver anaweza kudrive vizuri, inapatikana ni wewe. Mtu mmoja anasema mimi ni majeshi, hakikisha saa 12 uko kwa mlango yangu na gari yako, sababu ya security unipelekange kokote. Niko na magari lakini kwa mwezi nitakulipa 50,000. 2 hours, peleke tu na urudi, peleke tu na urudi, peleke tu, halafu toka uendeshe tena na kurecommend kwa mwingine, anasema tutachukua huyu 150,000, masaa 3 unatengeneza kwa mwezi, umetengeneza 150,000. Kando na hapo bado unafanya biashara zako. Wachawi ndio nilikwambia nilitengeneza 100,000 kwa kubebea watu gasi, na wauzia gasi shilingi 550, wananilipa 1,000, wanasema 450, wewe kunywa chai. Wanafurahishwa, hawasikii ubaya, hawaoni kitu yoyote, wanaona kuna huduma ambayo unatoa. Mungu wa mbinguni anaweza kutoa mtu kutoka kwa mavumbi. Nini ilimpeleka Mordekai akatembea kwa madaha? Alikuwa watchman wa kawaida. Alichokifanya ni kung'amua njama ya kumuua mheshimiwa ya mfalme. Akasema huyu wakora, wakashika ile maneno na riwaya ya Mordekai.